Tina baada ya kumkataa Zabron mbele ya Mr. Rasi akaondoka zake, akaingia ndani ya gari, kisha gari ikawashwa, wakaondoka zao, huku nyuma wakimwacha Zabron asiamini kabisa kile alichokiona. Zabron moyoni akawa anajiuliza, hivi ni kweli au ni fikra zangu tu au naota mimi? Wakati Zabron akiwa katika hali hiyo ya kutoamini kile alichokiona, upande mwingine nako ndani ya gari Mr. Rasi akiwa na Tina walikuwa wakipiga zogo, huku Tina akimsifu mpenzi wake kwa kuibuka kidedea. Lakini baada ya sifa hizo, Mr. Rasi alimuuliza Tina juu ya mtu yule aliyekuwa akiongea naye. Tina, kwani yule ni nani uliokuwa unaongea naye? Tina mara baada ya kuulizwa swali hilo alikaa kimya kidogo, kisha baada ya muda kidogo alijibu, nadhani unakumbuka siku ile nilipokuambia kwamba matendo machafu aliyokuwa akiyafanya mpenzi wangu wa kwanza. Nani yule aliyekuwa anachoma nyumba hovyo? Alirudia kuhoji Mr. Rasi huku akionekana kushtuka. Tina akajibu, huyo huyo anaitwa Zabron, ndio nilikuwa naongea naye. Hivyo ili kudhihirisha kwamba simtaki tena, nikaamua kukutambulisha kwake kwamba wewe ndio mpenzi wangu. Ukweli Rasi, namchukia sana yule mwanaume, kwani namfahamu yeye ndiye aliyeua wazazi wangu. Sitaki na sitotaka kumwona tena mbele ya macho yangu. Tina alilia. Wakati huo huo, Mr. Rasi alikanyaga breki kwa nguvu kiasi kwamba matairi ya gari yalitoa harufu. Papo hapo aligeuza gari kurudi kule alikotoka, huku moyoni akijisemea, huyu ndiye niliyekuwa namsaka kwa muda mrefu, ngoja nikamalizana naye mapema kabla hajatoweka ndani ya hili jiji. Alijisemea hivyo Mr. Rasi, ili hali muda huo Tina alikuwa ameshanyamaza, amebaki sasa anashangaa tu namna Mr. Rasi anavyoendesha gari kwa fujo kumfuata Zabron, kwani naye alitoka jela akamuue Zabron kama njia ya kulipiza kisasi, ili hali Zabron naye vile vile alitoka jela ili amuue Mr. Rasi ikiwa kama njia ya kulipiza kisasi. Kabla Mr. Rasi hajafika eneo alilomwacha Zabron, Zabron machale yalimcheza, akaamua kuondoka mahali hapo haraka sana, akiamini kwamba tayari Tina ndiyo mtu pekee mwenye uwezo wa kuvujisha siri ambayo ingeweza kumtia hatiani, akashindwa kulipa kisasi. Hivyo wakati Mr. Rasi anafika na gari yake hakumkuta Zabron. Hapo aliumia sana, kwa maana alijua hiyo ndiyo nafasi ya kumwangamiza adui yake. Zabron sasa alianza kuhofia usalama wake, na hapo aliamua kutoka nje ya jiji la Dar es Salaam, akaenda pembezoni mwa jiji ambako huko alianzisha makazi yake mapya. Aliachana na ile staili ya kuwa mzoa takataka. Huko kando ya jiji alikaa takribani miaka 3, kiasi kwamba hata wale askari waliopewa majukumu ya kumsaka mfungwa huyo walianza kukata tamaa. Lakini mara baada ya kupita miaka hiyo 3, hatimaye Zabron alirudi tena mjini. Safari hii alijikita katika kazi ya kuosha magari, huku umakini ukitawala ipasavyo katika mwili wake. Na safari hii sasa Zabron alibadilisha jina na kujiita Ramso. Siku moja hapo Kawash ilikuja gari ndogo aina ya Noah. Ndani ya gari hiyo alishuka binti mrembo. Binti huyo aliitwa Lina. Lina aliposhuka kwenye gari alichomoa simu kwenye mkoba wake, na hapo bila kujua akawa amedondosha fedha shilingi 30,000 zikiwa zimekunjwa. Bila kujua kama kadondosha fedha hizo, alimsogelea Zabron, kwani yeye tu ndiye alionekana hana kazi muda huo. Alimsalimia kisha akamwambia amwoshee gari yake. Zabron ambaye ni Ramso alimtajia bei. Lina hakuteteleka, haina tabu, basi naomba unioshee haraka na kuja mara moja. Nikitoka huku nikute umemaliza kaka, sawa?
alisema Lina, msichana mrembo kuliko hata jina lenyewe. Sawa, alijibu Zabron, kisha mara moja akaanza kazi, huku Lina naye akiambaa ng'ambo ya barabara ambako mbele kidogo palikuwa na jengo la supermarket. Ah, watu na maisha yao bwana, alijisemea Zabron. Wakati huo ameshaanza kuosha gari la huyo mwanadada. Alipokaribia kumaliza, mara ghafla akaziona zile fedha alizodondosha Lina. Hima akaziokota akazitia mfukoni, kisha akaendelea kuosha gari hadi akamaliza, ambako alikaa pembeni kusubiri ujira wake. Baada ya nusu saa, Lina alirejea, huko macho yake yakionekana kutazama chini wakati wote, kana kwamba kuna kitu anakitafuta. Alipomkaribia Zabron, alimlipa ujira wake, kisha akapanda kwenye gari. Lakini kabla hajaondoka, Zabron alimfuata, kisha akatoa zile fedha mfukoni akamkabidhi. Dada, hizi ni pesa zako ulidondosha. Lina baada ya kuziona alishusha pumzi, kisha akajibu, ah, asante sana, nilikuwa nazitafuta aisee. Kiukweli ni watu wachache sana wenye moyo kama wako. Kaka, hebu niambie unaitwa nani? Mimi naitwa Ramso, alijibu Zabron, huku Lina akimtazama usoni bila kupepesa macho. Alimshukuru sana. Alichukua shilingi 10,000 tu zilizobaki akampa Zabron ambaye ndo Ramso. Na tangu siku hiyo mazoea yakaanza baina ya Zabron na Lina. Mazoea hayo mwishowe yakazaa mahusiano, ambako katika mahusiano na baada ya mahusiano kukolea, Lina akamtaka ampeleke mpenzi wake akamtambulishe kwa wazazi wake. Wakati huo baba yake Lina ni Afande Jimmy, moja ya maafande aliyepewa jukumu la kumtafuta Zabron ambaye tayari ni mpenzi wa mwanae. Basi Lina na Zabron wakapanga siku ya kwenda nyumbani. Mpaka nyumbani kwao na Lina, Zabron alifika. Alimkuta mama yake sebuleni huku baba Lina akiwa chumbani. Mama, nafikiri niliwahi kukwambia kwamba nimepata mchumba, alisema Lina kwa sauti ya kusita sita. Ndiyo mwanangu, nakumbuka. Na bahati nzuri leo baba yako yupo, hajaenda kazini, yuko ndani kapumzika. Basi ngoja nimuite, alijibu mama Lina. Mama Lina kisha akasimama akazipiga hatua kuingia chumbani, huku sura ya huyo mtu aliyekuja na mwanaye ikimjia kwa mbali kichwani mwake. Punde si punde, baba yake Lina ambaye ndo Afande Jimmy alitii wito. Alipokaa kwenye sofa tu, macho yake yakagongana uso kwa uso na Zabron. Mara ghafla akastuka, akakumbuka kuwa huyo ni mfungwa anayesakwa kwa udi na uvumba. Vile vile damu nono litatolewa kwa kamanda yoyote ambaye atafanikisha kumtia mbaloni. Makala hii itaendelea.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi Kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi, ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.